Watu waliotangulia, watu wema, walikuwa wanahofia sana madhara na maafa ya kiungo hiki cha ulimi. Laba Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu ala Safa thumma qala, wakati mmoja Abdullah bin Mas'ud, sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, alipanda juu ya mlima au jabali Safa, akaanza kusema labbaik Allahumma labbaik. Kisha baada ya kuyasema hayo maneno akasema maneno haya, ya lisanu, ewe ulimi, anauambia ulimi wake Sheikh, ya lisanu, ewe ulimi, kul khairan taghnam, sema mambo ya kheri utapata faida ewe ulimi. Anaukanya ulimi wake, anaupa onyo ulimi wake, akiuambia ya lisanu, ewe ulimi, kul khairan, yaseme mambo ya kheri na mambo mazuri, taghnam, utapata faida. Uskut taslam, nyamaza utasalimika. Kuwa na sifa ya kunyamaza, sio ni mtu wa kuropoka ropoka saa zote. Shekhe, kuna watu wanaongea wakati mwingine mpaka wanakera shekhe, wanaongea ya sawa na mengine hata sio ya sawa, ili mradi aambiwe na yeye kafanya nini, kaongea. Uskut taslam, nyamaza ulimi utasalimika. Min qabli an tandama, kabla haijafikia siku ukaja kujuta ewe ulimi. Kwa sababu wakati mwingine mwanadamu anaweza kuropoka neno likaleta maafa na madhara makubwa katika jamii au katika familia au baina yake yeye na ndugu au na mke wake, akatamani lile neno asingelisema, lakini ndo ashalisema. Sasa wakati huo anaingia kwenye nini? Kwenye kujuta. Laiti nisingelisema tungekuwa sawa, lakini usharopoka, yamemwagika, haya zoleki tena shekhe. Kwa hiyo yazungumze maneno ya kheri, utapata faida. Nyamaza, utasalimika kabla haijafikia siku ukaja kujuta, ewe ulimi. Qalu ya aba Abdurrahman, qalu ya aba Abdurrahman, masahaba wakamwambia, ewe baba yake Abdurrahman, hadha shay'un anta taquluhu am sami'tahu, hiki ni kitu wewe mwenyewe kwa matakwa yako na utashi wako umeamua tu kukisema, au kuna kitu ambacho umekisikia kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam kuhusiana na nini, na huu ulimi? Qala la, akasema haya siyo maneno yangu, bal sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul, bali nilimsikia Mtume rehma na amani zimshukie akisema, aktharu khataya bini adama fi lisanihi, makosa mengi ya mwanadamu yanatokamana na ulimi wake. Makosa mengi ya mwanadamu chanzo na balaa lake ni huu ulimi huu. Mnaona ni kiungo kidogo sana, ni nyama ndogo sana, lakini ulimi unapoongea neno linaweza kuwa sumu likasambaratisha jamii na familia kwa ujumla. Ulimi huo. Na ndio maana wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule ambaye ataweza kunihifadhia kiungo cha ulimi na akanihifadhia kiungo cha utupu wake, mimi namdhamini pepo ya Allah, atakwenda kuingia peponi. Na kweli ukiangalia katika wanadamu viungo ambavyo kwamba vina madhara na makubwa kwake yeye ni nini? Cha kwanza ni ulimi. Unaweza kuzini bila kutumia ulimi? Kweli? Unaweza kuzini bila kutumia ulimi? Unaweza kumtia mtoto wa watu geto pale au keja kama mnavyosema bila kutumia ulimi? Lazima kwanza umpe kitabu kama vijana wanavyosema, sio? Unamsuka maneno ya kweli, ya uongo, zaga zaga humo ndani, kisha mtoto anaingia kwenye 18 zako. Kisha kinachofuata ni kiungo gani?
Ni tupu inaswadikisha. Sasa mchezo unafanya nini? Unapigwa. Na ndio maana Mtume anasema mwenye kunihifadhia ulimi huu na tupu yake ama uchi wake, mimi namdhamini pepo ya Allah, amepata gate pass ya kwenda peponi. Lakini jiangalie, umesalimika na ulimi wewe? Kama umesalimika na ulimi, umesalimika na uchi wako, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kama wataka pepo ya Allah, chunga ulimi wako, chunga tupu yako, pepo ya Allah utaipata. Rawahu Tabarani, hadithi imepokewa na At-Tabarani kwa nambari 10446. Sheikh Albani kaisahihisha fi silsilati sahiha, utaipata kwenye kitabu chake nambari 2 ukurasa ni wa 70.